Furaha Festival, wagwan wadau. So sijui kama mshaona hizi video fulani za Willy Pozee before ufikie hii video yangu. Kuna video fulani hapo nimeona za Pozee mazee akilia na nimesikia mbaya sana. Sijui kama umeiona but ndawatachia hapa hivi, hebu kwanza icheki.
Hii show niliitwa na the owner, but ni kama the rest walikuwa against it, unaona.
Hebu imagine huu ni Willy Paul, msanii wa kaliba kama ya Willy Pozee mazee anakuwa mistreated. Sasa nini inafanyikia ama upcoming wengine wetu? So history ya Furaha Festival nilianza kuiona I think juzi vile Diamond aliland Kenya. Na pia Etana jana amekuwa na trend ile mbaya sana, tukiangalia pale hivyo X anasema ati kuna watu walikuwa wanataka kusabotage event yake sati ya ingeweza happen vizuri, so sijui ilikuwa ina happen kwa the same ground ama ni aje, but tuachane na story ya Etana juu si story imetuleta hapa hivi. Story yenye iko hapa hivi ni story ya Pozee. Wewe imagine msee kama Pozee analia juu ya kuperform kwa event as anakuwa mistreated. Pozee nimeona anasema ati alipigwa na hao mabouncers wa Willy Paul. Kuna mmoja alibaki amempiga ngumi ya kifua. At least hiyo ndio hit yenye peke yake asi wa Wasafi wanaweza wakatoa. So huyu jamaa Willy Paul naona ati alikuwa ameambiwa ati anafaa kuperform after Diamond amesha perform, but yeye alikuwa anataka kuperform before. Then pia nimemsikia akisema ati au mapromota wako wanataka akuje event, but sasa ule mwenye anaonia event alikuwa anataka akuje, so alikuwa anasikia mbaya, ndio maana walimschedule huko hivyo. Na kitu yenye mimi sielewi ni gani, as in tuko kwa soil yetu, tuko kwa land yetu, mbona mapromoters wa Kenya hata kama Diamond ako na influence inakaaje, what the fuck man. Manze pia Pozee ni mngori, mbona hata kama Diamond ako na influence inakaaje mnamleta Kenya, then saa nyinyi mnafanya yeye ana mistreat wale wase wengine. Imagine Etana ametoka Jamaica, amekuja amefika hapa hivi Kenya only kuambiwa that event yake sijui ina happen at the same ground, imekuwa tu sabotage. Hata Etana alikuwa anaita huyu jamaa muoga, unacheki. So na huyu na yeye amekuja na basi kutoka tu hapa hivi chini ya Arusha ama sijui ndio Mshomoroni na huko hivyo TZ, amekuja amefika hapa hivi Kenya mazee, anakuja kumistreat wasi mazee, ama promoters wa event, fuck you mazee, fuck you. Why would you disrespect an artist wa hiyo caliber mazee? As in Pozee ni mnoma, Pozee ni msenza shika mic perform hadi next week zile mahits zenye ako nazo. But mazee nyinyi mnamdisrespect jijue amuoni kani shit. Hebu angalieni mazee msee kaa Pozee ile love yenye anapatanga akiendanga hizi ma countries zingine. Mazee Kenya tungekwanga tu tuna supporting ma artist wetu tu wote wholeheartedly. Vile tunakwanga tumesupport Sauti Sol, Sauti Sol na tulishakubali. Tungekwanga tuna supporting Pozee yetu zenye tunakwanga tumesupporting Sauti Sol mazee. Pozee ni msee anakuanga na potential, hata sidhani kama tumeona hata an inch of ile talent yenye Pozee anakuanga nayo. Hebu sikiza tu ngoma zake akina Njiwa Njiwa. Unajua sasa wanasemanga wamsikizi, but ukiweka tu ngoma yako unasikia tu kila msee basi yes I do, yes I do. Mazee ma promoters wa event ya Furaha mdinywe. Hakuna vile mnaweza fanya Pozee aliye juu.